Young Africans kwanza wamekuwa sio wachoyo wa furaha, yaani wamekuwa ni watu ambao wanawafurahisha mashabiki zao kila inapotokea nafasi, kwa sababu most of the time wenyewe wakipata deal hawasubirishi. Kama alivyosema Ally Kamwe, yani their business sio illegal business, yani wakipata mchezaji wanamtangaza, biashara imeisha. So as it stands, Yanga wameshatambulisha wachezaji kadhaa, lakini latest announcement ilitoka kwa Lassine Kouma, binadamu ambaye yuko overrated sana kutokea nchini Mali. Ni mmoja wa wachezaji ambao wanatajwa na uwezo mkubwa sana uwanjani. Ni mchezaji ambaye anacheza kiungo cha ushambuliaji. Ni mchezaji ambaye anatajwa ni in term of age ni upgrade ya Clatous Chota Chama, lakini kwenye quality wanasema ni mchezaji ambaye kama ataendelea kupata muda wa kucheza anaweza kafika kwenye maeneo ambayo Clatous Chota Chama alifika kulingana na ubora. Watu wanaweza kashangaa ni kwa nini anapokuja mchezaji mzuri Tanzania analinganishwa na Clatous Chota Chama. Chama aliyekuwa Simba alikuwa ni Chama hatari sana. Very very talented player, very very bright player. Kwa hiyo yeyote atakayekuja Tanzania akihusishwa na timu yoyote ile, kigezo itakuwa Clatous Chota Chama. Inaweza ikafikia tukawa tunamlinganisha na Pacome na mtu mwingine, lakini Pacome atatuvumilia kwanza. Bado kwanza Chama ana nafasi yake kulingana na yale ambayo ameshafanya kwenye ardhi ya Tanzania ambayo Pacome Zouzoua bado hajayafanya. Kwa hiyo kimsingi Lassine Kouma ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa wanakuja kuongeza ubunifu kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji cha Young Africans, lakini ni mchezaji ambaye anatajwa kama Aziz Ki anayetumia mguu wa kulia. Yaani ni mchezaji ambaye inapopatikana nafasi anaamua kwa kupiga. Ni mchezaji ambaye anatengeneza nafasi. Ni mchezaji ambaye amekuja yeye mwenyewe anasema ni mshabiki wa Yanga kwa sababu tayari Djigui Diarra yuko pale. Anasema baada tu ya Djigui Diarra kutangazwa kujiunga na Young Africans, yeye alianza kuifuatilia Young Africans na ni timu aliyokuwa akiishabikia. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba Young Africans wamempata Aziz Ki kutokea Mali. Anaweza akawa na passion ile ile kama aliyokuwa nayo Aziz Ki kulingana na yale aliyokuwa akiyafanya uwanjani. Lakini speaking of quality, ni mchezaji mzuri ambaye ataenda kuofa. Hofu yangu ni moja tu, umri wake. Kuna nyakati anaweza akataka kuprove kwamba ana uwezo. Yaani akili yake ikamtuma sasa, it's just about time to prove that I have something. Akili yake inaweza ikamtuma hivyo. Akaamua kuiacha timu akataka kujionyesha yeye mwenyewe. Lakini kama ana ile maturity ya kusema sasa nataka niendelee kuinufaisha timu, ni mchezaji mzuri sana ambaye tutahitaji tu kumpa muda wa kuzoea ligi yetu, tutahitaji kumpa muda wa kuzoeana na wachezaji wa Young Africans, tutahitaji kumpa muda wa kuingia kwenye mbinu za mwalimu. Lakini kwa huko alikotoka ameprove kwamba ni mchezaji bora sana. Sajili nyingine ambazo Young Africans wanahusishwa nazo nadhani tumeshazizungumza sana. Anazungumza Celestine Okwa ambaye bado hajatambulishwa, lakini anytime anaweza akatambulishwa. Dumbia ambaye anatajwa kwamba ndio Aziz Ki wawili, naye pia hajatambulishwa. So I think tujipe muda, watakapotambulishwa tukiwa na uhakika wa 100% tutakuja kuyazungumza yale ambayo wanaweza wakayafanya uwanjani, kwa sababu usajili ni kitu cha ajabu sana. Fabrice Ngoma alitokea Kongo na kuja Tanzania kujiunga na Young Africans. Simba wakamuokota airport, wakapita naye. Victor Costa Nyumba na Mpoka amewahi kwenda Yanga, kavaa na jezi ya Yanga, kacheza na mazoezi ya Young Africans. Kesho yake akarudi Simba. Mchezaji Obi Mikel ametokea Denmark anaenda Uingereza kujiunga na Manchester United. Mourinho akamuokota airport. Kwa hiyo usajili usijiaminishe sana umempata mchezaji mpaka pale atakapokuwa amesaini kwenye klabu yako na kutangazwa, ndio uamini kabisa ni mchezaji wako. Lakini pia kuna saga jingine linaloendelea. Ismail Mgunda, we all know about this man. Ni mchezaji ambaye ametambulishwa na Mashujaa Football Club, lakini ukweli ni kwamba hajasajiliwa na Mashujaa Football Club, anaelekea Singida Big Stars. Ametambulishwa Mashujaa kwa sababu zinazotajwa kwamba ana deni analodaiwa Mgunda, so anapaswa kulipa lile deni alafu ndio afanyeje, aende Singida Black Stars. Kwa hiyo it's all about transfer. Tujipe muda tuone kitakachotokea, tutakuja hapa Anwaary TV tutawapa Watanzania kile ambacho wanachokihitaji.